Na kwenye dhamiri ikiwa hai na Roho Mtakatifu akitaka akuokoe, cha kwanza huwa anaiamsha dhamiri yako inakuwa hai, kisha anakuonyesha ubaya wa dhambi. Unasikia kuchomwa ndani, sijafanya sahihi, sio sahihi, ninamtaka Yesu. Dhamiri yako imehuishwa, unasikia maumivu ya ndani, unaisikia hukumu ya ndani. Dhamiri ikifa, utafanya baya, utafanya ovu, hautasikia hukumu. Na ikifa, una bahati mbaya sana, maana ni Mungu amekuacha. Kama unasikia hukumu, ujue bado anakupenda, anaitunza dhamiri yako kuwa hai ili akuonyeshe shida ilipo, na unapoiona shida, chukua hatua. Anayenielewa peke yake aseme amina. Kipindi cha dhamiri, ndani yao walisikia mtu unasukumwa kufanya hiki, unasukumwa kufanya kile, na hapo ndipo penye uongozi wa Roho Mtakatifu. Unajisikia ndani yako kushikwa. Na wengine wanasemaga hapo ndipo penye mzigo wa ndani. Nasikia mzigo nifanye kitu hiki, nasikia mzigo nimtolee Mungu hiki, nasikia mzigo nifanye hiki hapa, kwenye dhamiri. Ukiacha kufanya, Yeremia anasema niliposema nisilitaje jina lake, ndipo niliposikia ndani yangu kama moto. Unasikia huwezi kutulia kwa sababu dhamiri yako imefanywa kuwa hai. Hai. Wakati wa Ibrahimu, imani kwa Mungu wake, alimtii Mungu, alimwamini Mungu, akamtii, akawa mtekelezaji wa kile Mungu anakifanya. Mungu akasema Ibrahim ni rafiki yangu.